Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu, leo tuangazie nawaqidhul wudhu, vitenguzi vya udhu. Tupo katika somo la fiqh. Tumeona mna kuchukua udhu. Sasa vitu gani vikitokea udhu utakuwa umetenguka? Moja, ma kharaja min sabilaini, kitakachotoka katika moja ya njia mbili, ikiwa katika tupu ya mbele au ya nyuma kitatoka kitu, basi fahamu udhu wako utakuwa umetenguka. Mbili, annaumu ala ghairi hayati almutamakini, usingizi, mtu kulala usingizi katika hali ambayo hakuambatanisha makalio yake na ardhi. Katika hali kama hiyo udhu utakuwa umetenguka. Namba tatu, zawalu la akili bisukrin au maradhin, kutokwa na akili, akili imeondoka kwa ulevi au kwa maradhi, basi huyu mtu udhu wake utakuwa umetenguka. Walamsu arrajula almar'atu walamsu rajuli almar'ata alajnabiyati min ghairi hailin, na mwanaume kumgusa mwanamke wa kando bila ya kizuizi. Na swala hili lina ikhtilafu kwa wanawazuoni, wako wanaona kwamba mtu akimgusa mwanamke wa kando udhu wake umetenguka, na wako wanawazuoni wengine wanaona udhu utakuwa haujatenguka. Kwa hivyo madhehebu ya Kishafi, kumgusa mwanamke wa kando bila ya kizuizi, ngozi kwa ngozi, ukimgusa udhu utakuwa umetenguka. Wamasu farjil adami bibatil kafi, kitenguzi cha tano, kugusa tupu ya mwanadamu kwa matumbo ya viganja vya mikono. Kwa hivyo mtu akigusa tupu ya mwanadamu, kagusa ya kwake au ya mtu mwingine, basi udhu utakuwa umetenguka. Kitenguzi cha sita na ndio cha mwisho, wa masu halqati duburihi ala aljadid, na mtu kugusa mzunguko wa tupu yake pembezoni katika eneo lile la tupu yake, kingo ya tupu yake. Na hii ni kwa kauli mpya ya Imamu Shafi. Anasema atakayegusa mzunguko wa tupu yake, kingo ya tupu yake mtu, basi udhu utakuwa umetenguka. Hivi ndio vitenguzi sita vya udhu kwa Muislamu unapaswa kuvichunga pindi unapokuwa una udhu. Kikutokea kimoja katika hivi, basi fahamu udhu wako utakuwa umetenguka, hivyo unawajibika kwenda kuchukua udhu upya. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.